Haleluya! Leo ni siku njema tena na namshukuru Mungu aliyetupa nafasi njema tena leo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa channel yetu ya Neema na Kweli, tunamshukuru Mungu sana. Anayeongea nawe tena ni Prophet Masaki. Kama ilivyo ada, wiki zilizopita tulikuwa tunazungumza pamoja, na nakushukuru sana kwa kutenga wakati wako kutufuatilia, kujifunza. Imeleta furaha kubwa mno mno. Na wakati huu tena tumekutana tena, na leo tunataka kufanya mwendelezo tena wa pale tulipotokea, pale tulipoishia. Tunaongeza sasa, tunakwenda hatua ya pili. Tunachotaka ni kitu kimoja. Mungu alichotaka ni kufanya kila mtu aweze kuwa na ufahamu, na wewe ni mtu muhimu sana, unahitajika kuwa na ufahamu ulio sahihi, na ili ufahamu ulio sahihi ukuondolee mizigo katika maisha yako, ulete uhuru katika maisha yako. Karibu tena leo, wewe ni mtu mwema sana. Wacha niombe pamoja nao. Mungu, asante kwa msikilizaji wangu ambaye umempatia nafasi tena leo tunazungumza pamoja naye. Baba, kila kitu ambacho kimesimama juu ya maisha yake, kinyume cha maisha yake, kimekuwa kizuizi kwenye maisha yake, Mungu nataka kiondoke kabisa. Na Baba, kwa kuwa umekusudia kutia ufahamu wetu nuru, ili ufahamu huu utupe kuona mambo na kuingia kwenye wepesi, nataka ukafanye wepesi na ufahamu wa msikilizaji wangu ukatiwe nuru, giza likaondoke na wepesi ukaingie, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uelewa mkubwa ndani ya maisha yake tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Ile kazi ya msalaba imekuwa ni njema sana Mwokozi, imekuwa kwa ajili yetu na kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Amen. Leo tena ni siku njema na tumekuwa na watumishi wa Mungu ambao tulikuwa pamoja na wao wakati uliopita, na sasa tumepata nafasi tena nyingine ya kuwa nao leo. Kabla sijawakaribisha watumishi wa Mungu, ni kuombe sana msikilizaji wangu, mtazamaji wangu unayetufuatilia katika mitandao yote ya kijamii. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana na namba zetu, namba zangu za simu ziko hapo, zinapita hapo chini. Kuna kijisanduku kinaonekana hapo pembeni, pembezoni mwa hiyo kengele na hiyo na ziko namba zimeandikwa hapo, lakini pia zinapita kwenye mkanda hapo chini. Tafadhali naomba utuandikie, tuandikie tu vile unabarikiwa, vile ambavyo unafunguliwa kwenye maisha yako popote ulipo, uko ndani ya Afrika, nje ya Afrika, Asia, Ulaya, kokote ulipo, tuandikie, tuambie kile ambacho unakifurahia, unakipokea. Na sisi tutasikia kufurahia zaidi kwamba kuona kwamba kuna watu wanafurahia kile tulichokisema. Mpenzi mtazamaji wangu, niwashukuru tena wote, mamia kwa maelfu wote ambao mmeingia kwenye YouTube, kwenye channel yetu na mmeweza kuangalia, lakini pia na kubonyeza kengele pale, kwamba mmeonyesha kwamba kile mlichokifanya mnakifurahia. Mungu awatunze sana kwa kutupokea, lakini pia kwa kujifunza. Naomba usiangalie mara moja, hebu sikiliza tena na tena na tena na tena. Kadri unavyoendelea kusikiliza, kuna vitu utaanza kuviona kwenye akili yako, utaanza kuviona kwenye maisha yako, na utakapokuja kujishangaa utakuja kugundua kwamba tayari ule uwepo na nguvu ya Mungu imeanza kufanya kazi ndani yako, na mambo yako yanaanza kuwa mepesi sasa, maisha yako yanaanza kuwa mepesi sasa. Tuanze kumuona Mungu katika wepesi na wala sio katika ugumu ule tena. Amen. Niwakaribishe sasa wageni wangu, na wageni wangu basi waweze kuwasalimia hata kwa kuwapungia mikono, alafu baada ya hapo tulete ile hoja ya siku ya leo.
Amen, amen.
Kama ilivyo ada, tumependelewa tena, tupo tena na Apostle Abedi. Karibu sana.
Asante baba.
Karibu sana.
Nashukuru sana kwa baraka Tena.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Wow.
Karibu sana Apostle Amani.
Asante babangu, nashukuru sana kwa kibali kikubwa namna hii.
Amen. Amen.
Amen.
Mtumishi, msalimie msikilizaji pale.
Wow. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Tumepata wakati mzuri tena kukaribishwa kwenye chakula kingine tena, ni mwendelezo wa kile ambacho tulikizungumza wiki iliyopita, lakini nimebarikiwa sana kuwasikia vile mmecomment. Tunawapenda na tunaomba neema ya Kristo iwe juu yenu zaidi kadri mnavyozidi kusikiliza. Amen.
Amen.
Nimebarikiwa sana.
Amen.
Asante sana Apostle. Lakini pia Apostle Amani akio, naomba umsalimie mtazamaji wetu pale.
Amen. Amen. Nashukuru sana Prophet. Moja ni kushukuru mtazamaji ambaye unatufuatilia katika chaneli hii ya Neema na Kweli kupitia Prophet Masaki. Hakika tunauona wema wa Bwana kwa ajili yako, tunaona pendo la Bwana kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo unakuwa unatoa muda wako kutufuatilia, kutusikiliza, lakini pia kujifunza kitu kipya kila ambacho Yesu Kristo ametupatia. Karibu sana.
Amen. Asante sana. Sasa popote ulipo Afrika, nchi yoyote, taifa, nchi yoyote, au Ulaya, Asia kule, usiogope. Tunamshukuru Mungu sana. Asanteni kwa watu wote ambao wengine mmetupigia simu na tumeona Afrika Mashariki wametupigia simu, Afrika ya Kati wametupigia simu, kule Ulaya wametupigia simu, lakini pia tuna na Afrika ya Kusini kule pia wametupigia simu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Mungu awatunze mno, lakini niombe sana, ukibarikiwa tuandikie SMS, namba zangu ziko hapo. Nitafurahi hata nikipata nafasi ya kutaja majina mawili matatu kipindi kijacho nitakapokuwa ninazungumza na dunia tena namna hii. Ubarikiwe sana, Mungu akutunze sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, leo ni siku nyingine njema sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza kwa nini watu wengi wamekuwepo makanisani na wanasema kwamba wanaamini na huku wamejaa changamoto. Kwa nini imekuwa hivyo? Na hali hii imekuwa ya muda mrefu, lakini hili ndilo lilikuwa swali letu. Namshukuru Mungu sana Apostle Amani, lakini pia na Abedi, kile mlichotuambia kwa pamoja kwamba tatizo kubwa tulilonalo ni ufahamu. Kwa hiyo tukipata ufahamu, maana yake ni kwamba tutakuwa tumetoka kwenye hali ambayo ya utumwa, tumetoka kwenye hali ya changamoto, sasa tumeingia kwenye hali ambayo haina changamoto tena. Na wiki hii, wakati huu tena kwenye kipindi hiki tunakuja na B yake. B yake. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unawezaje kujua ya kuwa huu ni ufahamu sahihi? Unawezaje kujua kwamba huu ni ufahamu sahihi, huu ni uelewa ulio sahihi? Lakini pia uelewa sahihi unaletwa na kitu gani? Kila mtumishi anafundisha, kila mtumishi anafundisha. Tumeona kuna mafundisho mengi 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 yameingia. Watu wamekukomboa ardhi, kukomboa mzaliwa wa kwanza. Mtu amekomboa zaidi ya mara 5 mpaka mara 10, lakini matatizo yako pale pale. Watoto wameendelea kuchanganyikiwa, maisha yameendelea kuharibika, uchumi umeendelea kuharibika. Watu wamefikiri tatizo liko kwenye ardhi, tatizo liko, wamebeba viroba vya udongo wakizunguka navyo kwenye magari huku na kule, wakielekea kwenye mikutano ya Injili, lakini bado inawezekana hiyo wao wamebeba udongo na pepo aliko kwenye udongo. Pepo aliko kwenye udongo. Paulo anazungumza kwenye Wakorintho kule, anasema pepo limekaa kwenye akili.
Kwenye ufahamu.
Anasema limekaa kwenye akili. Wakorintho wa pili sura ile ya 10, ule mstari wa 3 na
Yeah, yeah.
Watatu, yes.
mpaka wa 5, si ndio? Anasema mkiangusha ngome katika, mkiangusha fikra
Yes.
Na kuteka nyara kila fikira.
zilizo kinyume. Kwa hiyo anasema hapo ndipo mahali mapepo yalipo. Na ndio maana mtumishi, kuna namna wakati fulani kama mtu anaombewa au alikuwa anahudumiwa namna ile, alafu unashangaa kwamba alikuwa na roho nyingine, ile roho inaanza kuzungumza, mapepo hayo tunasema Yanaanza kuzungumza, saa ingine yataanza kumtupa chini na kadhalika na kadhalika, lakini yanamfanya akili yake igeuke, anaanza kujizungumza vitu ambavyo sio sahihi.
Naam. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Yakishamtoka tu anaanza kujishangaa kwamba anaanza kugundua kwamba alikuwa hajakaa kwenye miguu, alikuwa hajakaa kwenye mahali pengine, alikuwa amekaa kwenye akili. Sasa tuna swali letu msikilizaji wangu kwamba nawezaje sasa kuelewa kwamba huu ni ufahamu sahihi? Na ufahamu sahihi unaletwa na kitu gani? Kama tatizo ni ufahamu, na watumishi waliongea hapa kwamba tatizo ni ufahamu. Na sasa kama ufahamu unatakiwa mtu awe nao, nawezaje kujua kwamba huu ni ufahamu sahihi? Nawezaje kujua kwamba huu ni ufahamu sahihi? Na ufahamu sahihi unaletwa na kitu gani?
Yes.
Haya ndio maswali yangu.
Amen.
Karibu sana, uwe na amani. Naomba ujifunze kwa moyo wako wote, wasikilize watumishi wa Mungu, na naamini maisha yako yatabadilika. Inawezekana hicho unachoelezewa au unachoambiwaga kila siku, unaweza ukafikiri kwamba labda hicho ndicho cha mwisho. Saa ingine unawezekana kwamba wewe umetishiwa maisha yako na mtumishi aliyekuwa anakuongoza kwamba usije ukafikiri hivi, fikiri hivi, na mwisho wa siku umefanyika kuwa mtumwa, na ndio maana unaendelea kuteseka namna ile. Na sisi Kristo ametutuma kwenye kazi moja tu, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka uhuru wao. Hapa tunavunja mageti hapa. Tunavunja mageti yote. Wale waliokuwa kifungoni wanatoka kama mishale, wanakimbia kwenda kufanya majukumu yao, waishi kwa amani, watoke kwenye utumwa, watoke kwenye laana. Karibu ujisikie amani.
Wow.
Karibuni watumishi wa Mungu.